Na sisi hatuna ajenda ingine Kenya. Unajua huyu Kasongo anajaribu kutusomea ati hatuna ajenda. Sisi tuko na ajenda. Ajenda ni one term. One term. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende? Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ningetaka kuomba huyu gavana mama mshikilie yeye. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Ndio naye Kalonzo akiondoka amwache hapa Machakos, si ndio? Ashikilie boma, si ndio? Na hawezi shikilia boma kama mnamsumbua. Muunge mkono, mumuombee ashikilie hapa Machakos, naye kiongozi wenu atembee Kenya. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Huyu Kasongo ni msukume? Ni msukume eh? Ni msukume? Ni msukume? Huyu Kasongo tutamsukuma. Na tutamsukuma kwa sababu ameharibu Kenya. Na tutamsukuma kwa sababu Kenya hawezi endelea akiwa kwa kiti. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza majenzi, majenzi mpo? Majenzi mpo? Nyinyi majenzi, nyinyi majenzi ndio dawa ya Kasongo. Nyinyi majenzi ndio dawa ya Kasongo. Mumechukua vitambulisho, alafu mchukue kura, alafu siku ya uchaguzi mtakuwa na ile masimu yenu mnapeperusha matangazo moja kwa moja kutoka polling station mpaka Nairobi. Tumekubaliana? Matuu oye! Matuu oye! Mimi nikirudi nyumbani niseme mko sawa, tuko pamoja. Mtaamka mapema kufukuza Kasongo. Mtaamka saa ngapi? Hadi saa ngapi? Hadi saa ngapi? Hapana, hapana, mtachelewa. Hapana, mtachelewa. Dawa ya kufukuza Kasongo ni kuamka saa 8. Si ndio? Si ndio? Harambee! Harambee! Tumekubaliana. Tumekubaliana. Mimi leo nitaoa vizuri. Nimefurahi sana kuona vile mmejitokeza. Mimi naona hii safari ya Kasongo ya kwenda nyumbani ni mara moja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Harambee! Harambee! Mimi niko na sababu ya kusema Kasongo aende one term, na kwa sababu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameniambia hiyo nishikilie. Watu wameuawa katika nchi hii, na rais anaanza kusema hajui, kwanza hajui ni kina nani wanafanya hiyo kazi. Yeye ndiye rais wa nchi ama ni rais wa huko Bungoma? Eh? Si rais wa Kenya? Sasa yeye anaweza kusema ati hajui nani anashika na kuwaua vijana wetu, alafu nyuma yake anarudi kusema kama kuna mtu nilikosea, kama anasema ati kama, ni kumaanisha hajui kama alikosea mtu. Ni kweli ametukosea hajakutosea? Sasa mimi alinipatia kazi, eh? Kazi ile Kasongo amenipatia ni ya kuhakikisha kwamba yeye ni kazi Kasongo, yeye ni utatusaidia jameni. Kasongo tumpeleke nyumbani, lakini nikiwa hapa Matuu nataka kutoa onyo. Wewe Kasongo, tunataka ujue this is not business as usual. Yale maovu yote umefanya wewe mwenyewe, marafiki zako, tukishingia katika serikali, wewe lazima utaajibika. Jamani, hatuwezi kuwa na kiongozi kazi yake ni kushinda kila kitu kuchukua madeni.
Kila hapa mmoja wetu hapa mmefungwa kwa madeni, na hizo madeni hatuoni zinafanya kazi gani. Sasa tunataka kumuonya Kasongo, sisi tukiingia.